Kutamka hayo maneno, hebu yatamke. Mbili, tatu.
Kila afanyacho mtu ni mbegu.
Rudia tena.
Kila afanyacho mtu ni mbegu.
Haleluya. Nataka kufungua masikio yako kidogo kwa habari ya maisha ya kawaida tunayoishi. Mara nyingi sana kuna mambo tunakutana nayo katika maisha haya, lakini hayo tunayokutana nayo yanaweza kuwa mazuri, yanaweza kuwa mabaya, lakini ni matokeo, ni matokeo ya yale tuliyoyapanda au tuliyoyafanya sisi au baba zetu au watawala wetu. Na katika hili Mungu alimfunulia mtumishi wake Paulo akasema, Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na neno hilo hilo Mungu alilisema kwa mtumishi wake Nuhu wakati ametoka katika safina, akamjengea Bwana madhabahu, akachukua mnyama aliye safi na ndege aliye msafi, akamtoa sadaka ya kuteketezwa. Maandiko yanasema Mungu akasema, maadamu nchi ingali inadumu, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Manake ili mradi tu nchi ipo, bado vitu vitaendelea kupandwa na bado watu wataendelea kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kama familia ya Injili Iliyobadilisha, huwa ni vizuri kuweza kujua kwanza, tunaweza kuwa tunapitia mazuri au mabaya, lakini matokeo ya yale ambayo yamefanywa jana, juzi, miaka iliyopita, aidha tumefanya sisi au wamefanya wazazi au wamefanya mabibi au mashangazi au watawala. Kwa hiyo kwenye kuvuna anaweza kuvuna yeyote tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu mavuno kimsingi yanakuwa tofauti na kile ambacho umekipanda. Mavuno yanakuwa mengi ukilinganisha na mbegu uliyokuwa umeipanda. Sasa nataka tukumbushane hili jambo ambalo litatusaidia kule mwisho. Tutakwenda kuomba kwa maana ya kwamba kama kuna vitu unapitia, basi rehema za Mungu zikusaidie, kwa sababu Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili, lakini pia Mungu ni Mungu wa rehema, na rehema zake ni nyingi na rehema zake ni kuu. Hebu mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sasa kuna mbegu kimsingi za aina mbili. Kuna mbegu za aina mbili. Sasa ninapoongelea kwa habari ya kila anachopanda mtu ni mbegu, usiangalie maharage, mbegu ya maharage au mbegu ya mahindi au mbegu ya choroko au mbegu ya mbaazi au mbegu yoyote ile ambayo unaihisi wewe au unaijua wewe, kwa sababu hata Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu linaitwa mbegu isiyoharibika. Neno pia ni mbegu. Neno pia ni mbegu, tena inaitwa isiyoharibika. Na ndio maana unaweza kusema leo maneno yakaishi hata miaka 100, yenyewe hayapotezi uwezo wake, hayapotezi nguvu zake. Na ukitaka kuthibitisha hayo, utaona watu waliokufa ambao hatunao, wameshatangulia, watu wanasema mbele ya haki, utaona bado wanazungumza. Kwa mfano, utamwona mwasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayupo, lakini kuna hotuba zake ukisikiliza ni kana kwamba yupo hivi. Na kwa kuendelea kusikilizwa na kuchezwa katika vyombo vya habari, maana yake ni kumfanya huyo mtu bado aendelee kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona maneno yake yeye mwenyewe amepita, lakini neno lake halijapita. Ndio maana maandiko yanasema dunia na vyote vitapita, lakini neno lake halitapita kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe maneno yanaweza kubaki, lakini mtu mwenyewe hayupo. Yaani mtu anaweza kuwa hayupo, lakini maneno yake yapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana wewe unapambana na maneno ya mtu, lakini mwenyewe hayupo. Alishaenda, alishaishia huko, lakini kuna maneno yamebaki. Sasa Biblia inasema kwamba hayo maneno ni mbegu. Ni mbegu, lakini pia mbegu isiyoweza kuharibika. Kwa hiyo neno la Mungu ni mbegu ambayo haiwezi kuharibika. Kwa hiyo nataka nikutoe kwenye focus ya kuangalia mbegu za choroko. Siongelee hapa mbegu za choroko wala mbegu za mbaazi wala mbegu za viazi wala viazi vitamu wala biringanya. Naongelea kwa habari ya vitu tunavyofanya katika maisha yetu ya kila siku. Hivyo ni mbegu ya kesho ambayo itakuja kuota na kuzaa mti mkubwa, na wakati mwingine ukaleta shida katika maisha yako. Sasa kuna mbegu za aina mbili, kuna mbegu mbaya na kuna mbegu njema au mbegu nzuri. Hebu tuangalie reference katika maandiko. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 13, utamwona Yesu hapa anatoa mfano kwa habari ya kupanda. Anatoa mfano kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13, nitasoma mstari wa 24, mstari wa 27, mstari wa 37 na mstari wa 38. Mathayo ile sura ya 13, nianze ule mstari wa 24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Hebu sema mbegu njema katika shamba lake. Hebu sema mbegu njema katika shamba lake. Huyu ni mtu mmoja ambaye amepanda mbegu njema katika shamba lake. Amepanda mbegu njema katika shamba lake. Mstari wa 30, mstari wa 27. Mstari wa 27. Mstari wa 27 anasema, watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika shamba lako? Limepata wapi magugu? Limepata wapi magugu? Hukupanda mbegu njema katika shamba lako? Limepata wapi magugu? Mstari wa 37. Mstari wa 37. Akajibu akasema, zipandeni zile mbegu njema. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Mstari wa 38, lile shamba ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Mbegu za aina mbili, mbegu njema na mbegu mbaya, ambazo hapa zinaitwa magugu. Zinaitwa magugu. Huyu bwana akapanda mbegu njema katika shamba lake. Tumeona Yesu anatoa ufafanuzi kwa habari ya hizo mbegu. Anasema mbegu njema ni wana wa ufalme na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Lakini shamba ni ulimwengu. Shamba ni ulimwengu. Hebu sema shamba ni ulimwengu. Mimi na wewe leo tunakaa katika ulimwengu, tunakaa katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ni kuunganishie hapo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8 na ule mstari wa 22. Mwanzo sura ya 8 na ule mstari wa 22. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa joto, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana usiku, havitakoma. Havitakoma. Nataka uchukue neno hilo la mwisho, havitakoma, lakini uchukue na hilo muda nchi idumupo. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, havitakoma. Sasa anaongelea kwa habari ya nchi, na tumeona kwenye mfano Yesu anaotoa kwenye kitabu cha Mathayo, anaongelea shamba ni ulimwengu, shamba ni nchi, shamba ni dunia.
Na huku anasema ili mradi tu nchi ipo, kuendelea kupanda au majira ya kupanda hayataacha kukoma. Maanake watu wataendelea kupanda asubuhi, watapanda mchana, watapanda jioni na watavuna, kwa sababu ukipanda unategemea kuvuna. Iko sheria, sheria ya kuvuna ni kupanda. Hauwezi kuvuna mahala usipopanda, unavuna mahala ulipopanda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sheria ya kupanda, kwamba unapotaka kuvuna chochote lazima uwe umepanda kwanza, ndivyo unaweza kuvuna. Kwa hiyo tunaona ulimwengu ni shamba ni ulimwengu. Mimi na wewe leo tunakaa katika ulimwengu, tunakaa katika nchi. Mungu ametupa hii nchi au ametuweka katika nchi ili tumzalie Bwana matunda. Ametuweka katika nchi ili tuzitangaze fadhili za Bwana. Ametuweka katika nchi ili tumwabudu yeye. Ametuweka katika nchi ili tuyasimulie matendo makuu ya Bwana. Ametuweka katika nchi ili kwamba tufunue uweza wake, utukufu wake, ili kwamba dunia itambue ya kwamba yuko anayetawala. Sasa katika hii nchi sasa lazima uwe makini, kwa sababu chochote utakachofanya ni mbegu. Narudia tena, chochote utakachofanya ni mbegu. Hebu sema, chochote nitakachofanya ni mbegu. Kwa nini ni mbegu? Kwa sababu ina kawaida ya kureact baada ya muda, baada ya muda, kwamba mvua itakaponyesha tu lazima ile mbegu itaoza na baadaye itapasuka na baadaye itatoa mche, na huo mche utaendelea. Alafu mbaya zaidi, magugu yenyewe hata kama mvua ingekuwa hafifu kiasi gani, yenyewe lazima yaote, lazima yastawi na lazima yanawiri. Lakini wewe panda mahindi alafu jichanganye, sio wakati wa msimu wa mvua, kuota litaota, lakini litakufa, halitaendelea. Unajiuliza, mbona mengine yanaota tu yenyewe tu, hata kama yaani yanavumilia kweli shida na tabu, lakini mbona nimepanda hindi langu hili, lakini mbona linaanza kunyauka, linaanza kukauka, linaanza kupoteza ile nuru na ile sifa? Ni kwamba kwa sababu katika nchi kuna rutuba ya uovu, yaani nchi yenyewe ina rutuba ya uovu kwa ajili ya kurutubisha uovu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nchi ina uovu ambao wenyewe unarutubisha uovu. Ndio maana utaona likitokea jambo ovu katika nchi, utaanza kuona linashamiri, linakuwa na power, linakuwa na nguvu na linaenda kwa spidi kweli kweli, linaenda kweli kweli. Lakini litokee jambo jema hapa, utaona linapigwa vita, linasukwasukwa pande zote, alafu baadaye linakufa. Kwa nini? Kwa sababu maovu kuna rutuba yake ya hayo maovu, na hivyo vitu huwezi kukataa wala huwezi kubisha, vipo kwa sababu ni chini. Leo katika utawala au katika wakati huu dunia iko chini ya yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua, ukijua maandiko unajua namna ya kumpiga adui yako. Hebu angalia kwenye kitabu kile cha kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Nianze ule mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18. Tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu. Tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu. Yaani hapo hatuna shaka. Wangapi wanajua, anajua yeye ni wa Mungu? Hata ambao ukimwona sio wa Mungu, ukimuuliza atakwambia mimi ni wa Mungu. Hata kama namna anavyoishi, namna anavyotenda havifanani na wa Mungu, atakwambia mimi ni wa Mungu. Sasa Yohana anasema hivi, tuwajua ya kuwa sisi tu wa Mungu. Maanake sisi ni mali ya Mungu. Sisi tuna chapa ya Mungu. Aha. Anasema na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Dunia yote pia Ulimwengu wote pia, mifumo ya kiutawala, mifumo ya kisiasa, mifumo ya kiuchumi, mifumo ya kidini, mifumo yote ambayo unaiona duniani unaijua wewe, yote inakaa katika yule mwovu. Maana yake iko under control. Maana yake yuko anaye control, yuko ambaye ana control uchumi. Lakini mkuu wa ulimwengu ana control uchumi, kwamba uchumi ili waupate lazima ukubaliane na matakwa yangu, kwa sababu yeyote aliye nacho akitaka kumpa mwingine huwa anampa kwa masharti. Hiyo ni system, ni kanuni ya kiulimwengu, kwamba ni Mungu peke yake tu ambaye ana uwezo wa kukupa na asikuudhi, lakini wengine wote ambao wamebakia, akikupa shilingi 10 yake, maana yake lazima kwanza awe kuna kitu ambacho atanufaika nacho kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na akiona hanufaiki chochote kupitia wewe, ule mrija unakatwa. Alafu wewe unakuwa na ule mrija unavuta, unaona inakuja tu hewa, hamna kitu kinachokuja. Lakini bado mrija unao, lakini walishakata pipe, haileti tena kama ambavyo ilikuwa inaleta. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama kuna jambo ambalo halitakiwi na ulipinge kwa nguvu zako zote, ni kukataa kuwa tegemezi. Lugha nyepesi, kataa kuwa kupe. Kataa kuwa nani? Kupe. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Unajua kuna wakati ambao Mungu hawezi kutenda kwako mpaka akuone msimamo wako ni nini. Mungu anachoangalia ni msimamo. Msimamo wako nini? Usiogope kwamba utakufa, huwezi kufa. Kwa sababu tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Yaani kila mtu aliyeokoka ametoka kwenye kuzaliwa kwa mwili na damu, yaani muunganiko wa DNA au damu ya mama na baba. Wewe umetoka kule, umeingia kwenye grade nyingine, level nyingine, kwamba wewe umeshahama kwenye kuzaliwa na damu na nyama, umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, yani kwa neno la Mungu. Kwa maana nyingine ni mtoto wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni mtoto wa neno, na kama ni mtoto wa neno, neno huwa halibadiliki, lenyewe limenyooka tu, na ndani yake lina uzima. Na maandiko yanasema ndani yake hilo neno linaweza kuwa ni kama upanga ukatao kwili, linaweza kuchoma, linaweza kugawanya. Yaani lenyewe likiingia linaweza kukutofautisha na watu. Na ndio maana watu ambao wamekaa vizuri katika neno, utaona unapoingia mahala, utaona kuna watu wanaanza ku experience, kuna harufu fulani wanaipata ndani yao, kuna namna ambavyo wanakosa oksijeni kwa sababu kuna kitu kimeingia ambacho si cha tofauti, na utaanza kuona wanakutenga au unaanza kuwa tofauti na wao. Sasa hapo, kwa sababu hatujui, unawaza mbona fulani na fulani, mbona wananitenga, mbona kila akija huyu anaondoka, mbona akija huyu anaondoka. Kuna harufu haziendi pamoja. Ndege wawili wenye rangi moja huwa wanaruka pamoja. Ukiona hamruki pamoja, ujue kuna kitu tofauti, aidha cha upande A au cha upande B. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa tumezaliwa kwa hiyo mbegu isiyoharibika, maana yake sasa tunapokuwepo hapa duniani, Biblia inasema dunia yote inakaa chini ya yule mwovu. Yeye ndo ana control kila kitu. Ndugu yangu, hata kusoma kwako kuna element ya Mungu wa dunia hii. Si kama kuna mtu anaelewa hapo. Danieli sura ya kwanza, ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza, utaona wanatekwa nyara Israeli, wanaenda Babeli. Wanachukuliwa baadhi ya wana wa Israeli ambao walisadikika kwamba wana sifa za elimu, ni wajuzi, ni watu maarufu mashuhuri.
Na wa uzao wa kifalme, wakapelekwa katika jumba la kifalme. Na walipopelekwa katika jumba la kifalme, lengo la aliyewapeleka watumike katika ufalme wake. Lakini ili waweze kutumika katika ufalme wake, kwa sababu tayari walikuwa na elimu nyingine na namna nyingine, kwa sababu walichukuliwa wakiwa na elimu. Maandiko yanasema hivi, watu wenye elimu. Hebu tuangalie, tusiende tu, kwa sababu kuna jambo nataka tulibomoe hapo na tupande kitu ambacho kinatakiwa kupandwa. Hebu angalia kwenye kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli ile sura ya kwanza, nianze ule mstari wa 3. Mfalme akamwambia Ashpenaz mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa watu mashuhuri, yani uzao wa kiungwana, vijana wasio na kasoro, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena akawaambia awafundishe kusoma na kuandika lugha ya Wakaldayo. Mstari wa 5, huyo mfalme akawaagiza wapewe chakula kama cha mfalme na divai aliyokuwa akiagiza wanyweshwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Hawa vijana wana elimu, ni wajuzi, ni watu ambao ni mahiri, lakini tunaona wanaingizwa darasani, wanapewa elimu nyingine itakayowasaidia au itakayowafanya waishi sawasawa na mfalme anayetawala ile taifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna vitu wanaingiziwa ndani yao, na mbaya zaidi si tu kujifunza, lakini wanapewa na posho na chakula. Hapa Biblia ukisoma Biblia inasema wakapewa posho. Posho, hebu sema posho. Sasa posho iko ya namna tofauti tofauti. Kuna posho unapewa allowance. Unapewa, unaingia kwenye kikao unapewa allowance. Na wewe ulishawahi kupewa yamkini kule ulikokuwa unafanyia kazi. Ulikuwa unajua ile allowance imetoka wapi? Sasa sikutishi ili uogope, lakini nataka uelewe. Ndio maana muona Danieli anamfuata Ashpenaz, anamwambia hivi, ninaomba usitupe hii kitu. Kwa sababu alikuwa anagundua kwamba hii posho ina kamtego fulani. Hii posho hii kabla hujapewa, maana yake unajikuta unajiungamanisha mahala wewe bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yawezekana kupitia kusoma kwako umeungamanishwa mahala. Na ndio maana kuna watu ambao wamesoma, lakini kabla hawajasoma kwenye level fulani aliposoma, mawazo yakaanza kubadilika. Unamkuta huyu ni msomi, lakini anachokiwaza sio kitu kisahihi, sio kitu sahihi. Kwa mfano, unapoongea tu swala la ushoga, mwanaume ambaye mtu mzima ambaye amesoma na akili zake, ambaye anaelewa kila kitu, hawezi, yaani kwanza akisikia hilo jambo anaangalia pembeni, anakimbia. Kwa sababu amesoma, anaelewa nini maana ya hayo yanayosemwa. Lakini kwa sababu amesoma, anaitwa huyu msomi sasa, unamuona kabisa anasema wala hakuna shida, hakuna shida, ni nani tu, ni mambo tu yametokea, unajua tabia ya nchi na unajua wanadamu wanakuwa na vitu vingi. Unauliza wewe, yaani unajaribuje kutengeneza mazingira ya hicho kitu kana kwamba ukipa uhalali, lakini haendi straight moja kwa moja kwamba anakubaliana nacho. Lakini anakwambia unajua kila mmoja ana maamuzi yake, unajua kila mmoja unajua anafuata anavyovitaka, unajua ni haki za kibinadamu. Hakuna cha haki za kibinadamu hapo. No ni no, yes ni yes, nyekundu nyekundu. Hakuna namna ya kupamba pamba kwa namna fulani. Lakini ukimwangalia huyo mtu amesoma, ukimwangalia huyo mtu ana elimu, ina maana katika elimu yake mahala fulani kuna vitu ameingiziwa ili aweze kuruhusu Mungu wa dunia hii akontrol kila eneo. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Danieli akakataa asile posho ya mfalme, na hilo jambo likafaulu, hakuweza kula na akafaulu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo sasa dunia inakaa katika yule mwovu, iko under control.
Maana yake anaicontrol. Na kwa sababu dunia sasa kuna namna inatengenezwa au kuna namna imewekwa kwa ajili ya kubana watu kadha wa kadha, watakiwa kuwa na ufahamu, kuwa na maarifa, kuwa na ujuzi, si tu kwenda kanisani na kuomba. Kwenda tu kanisani na kuomba haisaidii chochote. Watu wengi wanafikiri kwenda kanisani akaenda akaabudu akaomba imetosha. Haitoshi. Kuna zaidi ya pale, kwamba lazima ukae mahala ujue. Biblia inasema wala hatukosi kuzijua fikra zake. Manake lazima ujue fikra za shetani hapa ni nini, kwamba kila mpango unaokuja, iwe wewe ni mfanyakazi ofisini, chochote kinachokuja usikimbilie kwa ajili ya kusovu tatizo la muda la maisha au hali iliyokuzunguka. Lakini angalia kwanza hiki kina mlengo gani? Bwana Yesu asifiwe. Unapoona hakiko sawa, achana nacho. Well, of course itakupa shida, kwa sababu kuna vitu vingine vinaweza kuletwa, lakini kuna watu wanalengwa. Yaani kuna watu wanalengwa, linaletwa jambo, kuna mpango unakuja, lakini kuna watu wanalengwa kwamba Tanzania kuna watu ambao Mungu anataka kuwatumia kwa saa ya mwisho, na kama iko hivi, hebu tupeleke vitu fulani fulani ili tuangamize ile mbegu au tuharibu kile kinachochipukia. Sasa msipojua au usipoelewa, ukaingia kichwa kichwa, unabamizwa. Kwa hiyo kuna vitu kabisa ambavyo wanajua kwamba lazima tutageti mahala fulani. Kwa hiyo unapoona hivyo usiogope, kwa sababu wewe sio wa kwanza. Ndio maana utaona kwa mfano akina Danieli. Danieli alipokuwa kwenye utawala wa Dario, tayari likatengenezwa jambo lakini linamhusu yeye moja kwa moja, ingawa limekunkudu taifa zima. Lakini point ni yeye. Na ndio maana alipogundua hakuamua kutengeneza kushoto au kulia, aliamua kusimama katika kwamba okay, si mnatafuta, niko hapa sasa na siogopi chochote. Kwa nini haogopi? Kwa sababu Mungu wake. Ndio maana Mungu anamwambia Yehoshafat, msiogope, mwaminini Bwana, msiogope, mwaminini Bwana. Nakwambia kama kuna jambo lolote ambalo linakuja kwa ajili ya kugusa maslahi ya Mungu, Mungu anakutegemea wewe na usiogope. Maanake atakuokoa na mikono ya adui zako. Maanake anakupigania kinyume na adui zako. Maana yake wote wanaofanya vita juu yako watatahayarika, watakuwa si kitu na wataangamia kwa jina la Yesu. Lakini wewe utakuwa salama. Ingawa mwanzoni itaonekana kana kwamba unaangamia, lakini kibao kitageuka. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwa hiyo sasa tunaona jinsi ambavyo kuna mbegu safi na kuna mbegu chafu. Hizi zote ni mbegu, lakini kuna kanuni au kuna sheria. Muda nchi idumupo, yaani ikiwa bado nchi ipo, basi majira ya kupanda na kuvuna havitakoma, maanake vitaendelea kuwepo. Sasa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hebu sema amen. Ninaomba ufungue kitabu cha Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 10. Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 10. Ninaomba kila mmoja ufungue hapo Biblia yako. Hata kama hauna Biblia basi angalizia kwa jirani yako, kwa sababu ni muhimu uyasome hayo. Uyasome hayo kwa pamoja. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 10. Nataka tusome wote kwa pamoja. 2, 3. Msidanganyike. Turudie tena kwa sauti ya ushindi. 2, 3. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika roho yake atavuna uzima wa milele. Mstari wa 9, turudie tena. 2, 3. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupandao nafasi, tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari ambao Mtume Paulo anauzungumza Una vitu kama saba hivi ambavyo nataka tuviangalie. Kuna vitu kama saba. Nirudie tena kusoma, anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye katika mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa wa jamaa ya waaminio. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, kadri tupatavyo nafasi, hiyo nafasi tuitumie vizuri, tusiitumie vibaya. Kwa nini tusiitumie vibaya? Kwa sababu chochote utakachotenda, kiwe ni kizuri au kibaya, utavuna. Kwa hiyo kadri tunapopata nafasi, Mtume Paulo anasema kwa kadri mpatavyo nafasi kuwatendea watu mema au kuwatendea watu mabaya, uwe na uhakika chochote unachokifanya kitakurudia au kitarudi. Kinaweza kisirudi leo, lakini kikarudi kwa watoto wako au wajukuu zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza tunaliona hapo, usidanganyike. Kwa nini anasema usidanganyike? Kwa wakati huo inawezekana kuna sababu zote za kufanya unachojisikia kufanya, lakini yeye anasema usidanganyike kwa sababu ya hicho. Kwa mfano, inaweza kuwa mtu kakuudhi, mtu kakufanyia kitu kibaya na amekifanya mbele yako, na unaweza kudanganyika ukasema nampasha tu, acha nimpe tano zake. Ukampa tano zake, ikawa imeisha, na kwako ukawa umetua mzigo, ikawa umeondoa dukuduku lililoko ndani yako. Lakini Mungu anasema usidanganyike, chochote unachopanda utavuna. Manake chochote unachotenda kita revenge, kitakurudia. Na haya yaliyo mabaya huwa yanafanya kwa bidii kubwa sana kuliko yaliyo mazuri. Jambo la pili ambalo tumeliona hapo, Mungu hadhihakiwi. Maana yake hataniwi, hajaribiwi. Maandiko yasema Mungu hajaribiwi na maovu. Mungu hajaribiwi. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba Mungu huwa hadhihakiwi. Kwamba kudhihaki maana yake nini? Maana yake kwani Mungu ananiona? Kwani Mungu mimi si amenani mwenyewe bwana. Mungu anasema hadhihakiwi. Kwenye sheria alizozisema alishasema. Kwa mfano, angalia mifano hii kadha wa kadha. Mungu anamweka Adamu kwenye bustani ya Eden. Anamwambia Adamu, miti yote katika bustani hiyo waweza kula, ila mmoja tu usije ukala. Siku utakapokula utakufa hakika. Mungu ashamaliza. Nyoka anakuja kwenye bustani ya Eden, anamdanganya. Kinachotangulia kudanganyika, anamdanganya mwanamke kwamba yale aliyosema Mungu sio, isipokuwa tu Mungu hataki muwe kama yeye, mjue mema na mabaya. Kwa hiyo Mungu ni binafsi, lakini sio kweli kwamba mtakapokula eti mtakufa, hamfi. Kwa hiyo tayari, lakini liko neno usile, na kwa sababu tayari liko neno usile, wakati hayo yote yanaendelea, Mungu hawezi kutokea, iwe kwa ndoto, iwe kwa maono, iwe kwa chochote, atakuacha kwa sababu amesema hadhihakiwi, hataniwi, Hajaribiwi. Ndiyo maana utaona kwenye Agano Jipya Adamu wa pili alipokuja, utaona nyoka yule yule Ibilisi akamjia akamwambia, yageuze haya mawe kuwa mikate. Jaribu la kwanza. Jaribu la pili akamwambia, panda juu ya kinara jitupe chini, maana atakuagizia malaika zake nao watakulinda, hawatauacha mguu wako ujikwae. Na hiyo imeandikwa katika Biblia. Kuna kifungu ambacho kimeandikwa, atakuagizia malaika zake ambao watakuokota, hawatakuacha mguu wako ujikwae. Kwa hiyo shetani anachomoa andiko, anakuja nalo kwa Yesu, Adamu wa pili, anamwambia jitupe kwa sababu ilishaandikwa, atakuagizia malaika zake. Yesu anamwambia shetani au nyoka, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Maana yake eti unaamua kujitupa kwa sababu kuna atakaye kuokota. Ni kweli unaweza kujitupa akakuokota, na inawezekana ushe kuona wengi wajitupa wakaokotwa, ni kweli kabisa. Lakini inawezekana wewe muda huo wakati unajitupa, muokotaji anaendelea na ishu nyingine. Si kama tunaelewana hapo? Na mtu ukimwambia atakwambia sikiliza, mbona fulani ajitupa, mbona fulani. Kwa mfano, kuna kaushamba fulani hivi, mimi huwa nakaita ni kaushamba kalio ndani ya Biblia. Utamkuta mtu anataka kufanya kitu fulani au anafanya kitu fulani, lakini kuna sheria zimewekwa. Utamwona anasema, mbona watu wa kale walifanya hivi? Angalia Yesu akiwa duniani, Mafarisayo wakamuuliza swali, je, ni halali mwanaume kumwacha mkewe kwa kosa lolote? Yesu akasema hapana. Mafarisayo akasema, mbona Musa aliwapa ruhusa waume kuacha wake zao kwa kuwapa talaka? Unaona, wanajaribu kutengeneza hoja, lakini hapo juu utaona walikuwa wanamjaribu Yesu, yaani wanaangalia IQ ya Yesu. Ndugu yangu, hajaribiwi. Wanajaribu kumjaribu Yesu IQ yake. Ukisoma hiyo andiko utaona wakamjaribu, wakaja Mafarisayo na waandishi wamjaribu. Kwa hiyo wanamuuliza maswali ya kumjaribu ili wapate mahala pa kumshtaki. Akamwambia, sikilizeni, imeandikwa, haikuwa hivyo tangu mwanzo. Mungu aliumba mtu mume na mtu mke, akafunga ukurasa. Na of course walikuja na sababu, akasema hivi, inawezekana huyu baba, huyu binti, huyu mama aliyeolewa amefumaniwa kwenye uzinzi. Je, inatakiwa? Yesu akasema hivi, anaweza kuachwa kwa uzinzi, ila sasa maana yake hapo sentence bado ina, yani sentence maana yake hapo, yani Yesu anakuambia kwa sababu ya uzinzi unaweza kumwacha, anakupa option ili uendelee kuwa salama na wewe ubaki nini, bila kuoa, bila kuolewa. Lugha nyepesi ni nini? Endelea na mfupa wako. Ndio maana yake kwamba zimu likujualo halikuli kakumaliza, endelea. Yaani maana yake kaeni mkae myazungumze mambo yaishi. Si kama unaelewa eh? Ila watu tukisoma hapo tunakuwa na elimu nyingi sana. Unajua lazima imeandikwa, lazima utaacha, afu unaenda kuoa. Wewe umeacha nini? Yaani nini ambacho umekimbia, alafu nini ambacho unakifuata? Wewe umekimbia, huyu ni mzinifu, sawa eh? Huyu ni mzinifu, umemfumania sawa, amezini sawa. Si sawa eh? Na wewe unaenda kufanya nini? Sasa umekimbia nini? Yesu akasema isipokuwa kwa zinaa, ila yeye aliyeacha Akaoa azini, na huyu naye aliyeachwa akaolewa azini. Wanafunzi wakainuka wakasema, kama mambo yenyewe yako hivi, ni bora nikae single. Ndio maana Mtume Paulo hajataka shida, aliamua kuwa single maisha yake yote, kwa sababu aliona haya mambo haya. Ndio maana unaona mahala anasema, unajua hapa sio Kristo, ni mimi, mkae kama mimi. Kwa sababu anajua kuna mambo haya hayawezekani. Kwa hiyo pointi yangu hapa ni nini? Mungu hazihakiki kwamba usifanye vitu kwa sababu ya kujinufaisha au kukidhi haja zako za wakati huo, ukafikiri Mungu ataungana na wewe katika upumbavu wako. Haungani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hadhihaki, tunaona hapo. Jambo la tatu, kila apandacho au kila atendacho mtu kizuri au kibaya kitakurudia wewe au watoto wako. Nirudie tena sentensi hiyo ya tatu. Kila utakachofanya kizuri au kibaya kitakurudia wewe au watoto wako au uzao wako. Chochote unachofanya, chochote unachotenda, hapo tusitoe ufahamu na usiwaze ati Mungu amesahau. Maana tayari ameweka ambao wanafuatilia kila alilolisema kwamba linafanyiwa kazi na linatendewa kama inavyotakiwa. Hebu angalia kwenye kitabu cha Samueli wa pili. Angalia kwenye kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili, tunakumbushana tu haya ili tuweze tunawekana sawa, kwa maana nyingine ili tuweze kwenda sawa sawa. Yaani maana yake Yesu anaamua kumuua tembo, anamwacha hapo, kila mtu mwenye kisu ajikatie sehemu ambayo anaona inafaa. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 29. Sura ya 3 mstari wa 29. Sura ya 3 mstari wa 29. Haya ni maneno Daudi anamwambia Yoabu mwana wa Seruya. Nami leo 38. Kisha mfalme akamwambia, Wafalme Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 3. Twende kwenye sura ya Samueli wa kwanza sura ya 3. Kuna kitu kime Okay, hilo andiko naona kidogo nimenani. Acha nikuelezee. Huyu alikuwa ni Yoabu mwana wa Seruya ambaye alimuua Abineri, ambaye Abineri huyu alienda kwa mfalme Daudi kutengeneza, Daudi akamsamehe. Na Yoabu kipindi hicho alikuwa ndiyo mkuu wa majeshi. Akaja kuambiwa, unajua Abineri amekuja hapa na anaongea na mfalme. Mfalme naona hajampa hukumu yoyote na jambo lolote, amemwachia ameenda. Yoabu akasema hili jambo haliwezekani. Akatuma mtu akasema, nenda kaniitieni Abineri. Abineri akaitwa akaja. Alipokuja wakaanza, Yoabu akazungumza naye. Wakati anazungumza naye, maandiko yanasema alikuwa ameficha upanga mkononi mwake. Akampeleka mahala pa kificho, akamshindilia upanga wa tumbo. Akamshindilia upanga wa tumbo. Kacha! Jamaa akafa. Hakuna aliyemwona. Na ametenda haya. Lakini huyu anayemtendea hivi alishaenda kwa bosi wake, wametengeneza, wamemalizana. Maandiko yanasema Daudi akasikia kwamba Abineri ameuawa na Yoabu. Daudi ndipo akatoa tamko akasema, damu ya Abineri haitakuwa juu ya nyumba yangu wala ufalme wangu.
Damu hii imuondokee, iwe juu ya kichwa cha Yoabu, na nyumbani kwake wasikosekane watu wenye kwenda kwa kutegemea fimbo, wasikosekane watu wenye kutokwa damu, wasikosekane watu watakaokimbizwa na adui zao, na haya yampate katika kizazi chake. Tendo alilotenda Yoabu la kumuua Abneri likasababisha madhara kwa uzao wake. Kwa hiyo chochote unachofanya leo, kizuri au kibaya, hicho kita revenge kwako, kwa watoto wako au kwa uzao wako. Ndiyo maana Paulo anasema mnapopata nafasi ya kuwatendea watu, basi watendeeni yaliyo mazuri. Yaani hata kama kuna sababu ya kumtendea ubaya, usimtendee ubaya, wewe mtendee uzuri. Hata kama yeye kabisa ana nia, unaona kabisa nia yake sio njema, nia yake ni mbaya, wewe mtendee mema. Hutaeleweka. Lakini umeokoa kizazi chako na umejiokoa wewe katika jambo ambalo litatokea baadaye. Wakati Yesu anakuja kukamatwa, askari mmoja wa kuhani mkuu akaja na upanga, akaja ili amkamate Yesu. Petro aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu alikuwa na upanga. Akautoa upanga wake, alitaka kuondoa shingo inawezekana, ila akakata sikio likadondoka chini. Yesu akasema, sikiliza, rudisha upanga wako Allah, kwa sababu auawe kwa upanga atakufa kwa huu. Akachukua ile, hebu kuwaza wewe unaweza, adui amekuja kukamata, yaani amekuja kukamata, alafu una power zote, alafu unamfanyia matibabu, alafu baadaye sio kwamba anaacha, uwe na uhakika, sio kwamba kama anakusema vibaya ataacha. Kwa hiyo lazima ujiandae kwamba nafanya sio kwa sababu atasema mazuri au atabadilika. Nafanya kwa sababu napanda. Yaani yeye ni wakati wake wa kupanda mabaya, mimi ni wakati wangu wa kupanda mema. Japokuwa itakuwa ni jambo gumu ambalo akili yako haitabeba, lakini wewe tenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika maisha yetu kuna vitu vingi huwa vinaweza kutokea kwenye maisha yetu. Usijaribu kutenda jambo ambalo litaleta madhara yako baadaye. Wakati unafanya utakuwa umemkomesha yule mtu kwa wakati huo, lakini halishii hapo. Ni vitu vigumu, eh? Mchungaji ananiambia nini? Yaani hapo mimi sikuelewi kabisa. Mimi namkamata koo. Tutaongelea hayo baadaye. Wakati yeye nishampiga mbili tatu hivi na ametoka na mbio. Unapopata muda wa kutenda kwa mtu, airisha kutenda mabaya, tenda zuri. Hata kama inakugharimu kiasi gani, wewe tenda zuri. Hata kama inauma kiasi gani, wewe tenda zuri. Mbele zake utaonekana mjinga, au ataonekana amekuweza, amekumudu. Hajakumudu. Yeye ndiye ambaye amejizika angali anatembea. Na ndio maana leo kuna watu maisha yao walishazikwa ingawa wako hai. Kwa nini? Kwa sababu yale unayoyafanya leo, maana yake ni nini? Maana yake kila tendo baya unalomtendea mtu ni deni linalosubiri kulipwa. Chochote unachofanya leo, maana yake kinakuwa deni katika maisha yako, kinakuwa deni, na hilo deni linasubiri kulipwa, linasubiri. Na ndio maana leo hii kuna madeni ambayo yako kwenye maisha ya watu, sio madeni ya SACCOS wala vikoba. Ni madeni ya mambo uliyowatendea watu ambayo yapo. Wewe umekimbia madeni, mdeni wako wa SACCOS au uliyekopa na umeshindwa kulipa, lakini haya huyakimbii, huwezi kuyakimbia haya. Haya yapo.
Chochote unachofanya leo, kibaya au kizuri, ni deni. Umeweka deni ambalo deni hilo unaweza wewe usililipe, lakini wanao watalipa. Kwenye Biblia kuna bwana mmoja, nabii wa Bwana, alikuwa amekopa enzi za uhai wake na akafa hajamaliza deni. Alipomaliza deni, mdeni wake akaja akamkuta mwanamke mjane, yule mkewe, akamwambia, nimekuja mnipe deni yangu. Baba, unajua mume wangu aishafariki na hatuna uwezo kama unavyojua, hatuna uwezo. Akasema basi sawa, nipe watoto wako wakanitumikia mpaka deni yangu ishe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akaamua kukimbilia kwa nabii. Nabii akamwambia, sikiliza, acha ujinga, lipa deni. Watu wengi wakienda kwa nabii, kwa watumishi wa Mungu, niombee, deni halifutwi. Anayekuombea deni lifutwe anakudanganya, anakudanganya eti oh, njoo hapa leo na ibada ya kufuta madeni. Ni mwongo, deni linalipwa. Yaani hakuna namna eti deni litafutika, linalipwa. Na kama ingekuwa deni linafutwa kiholela tu, Yesu asingevaa mwili, Mungu asingekuja duniani atoe uhai. Alikuja kutoa uhai alipe, amekuja kulipa cash. Na ndio maana wewe hudaiwi, kwa sababu kuna mtu alishakulipia deni yako, amekulipia deni ya mauti. Ulitakiwa ufe, haufi tena. Kwa nini? Sio umesamehewa, deni haisamehewi, inalipwa. Tuko sawa? Kwa hiyo deni inalipwa. Kwa hiyo chochote unachofanya kizuri au kibaya ni deni linalosubiri kulipwa. Sasa jicheki kwenye maisha yako, una madeni mangapi? Siongei deni ya mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba. Aha. Yale uliyoyafanya, ndiyo maana maandiko yanasema tendeni mema kwa sababu mtavuna kwa wakati wake. Kuna saa itafika utavuna tu. Ndio maana kama ukipata nafasi ya kumtendea mtu, mtendee mtu vizuri kwenye maisha yako. Yaani punguza grafu la kuwatendea watu vibaya, jenga utamaduni wa kuwatendea watu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kisa kimoja kimetokea, nafikiri kama ni siku mbili, siku tatu au siku nne zimepita. Kuna mtu mmoja alinifuata akaniambia, bwana, nina of course hayuko vizuri, yani hayuko vizuri, na ndani ya moyo wangu nikasema hata simsaidii. Nikasema hata siwezi kumsaidia mtu mwenyewe kwanza, lakini ndani yangu kukaa kuna ushindani, mfanyie. Nikasema hapana, nikimfanyia huyu mtu atakuja kujua lini? Hatajua kosa lake. Akasema kosa hali yaani mtu kujua kosa lake sio kwa kitendo hicho, sio kumchapa. Yaani ukimchapa mtoto ili useme atajua kosa lake, hujamsaidia. Anatakiwa ajue kosa lake ni nini, lakini kwa kumwadhibu kama huko, wewe hujamsaidia bado, na hicho ambacho umekifanya sicho. Unachotakiwa kufanya ni kufungua masikio yake ajue kosa lake ni nini, ili kwamba ajutie hilo kosa. Lakini kama hujafanya hivyo, basi huwezi. Akaja analia, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Nilikuwa na hela yangu kidogo, nikasema acha nimsaidie tu, nikatoa nikampa. Baadaye nikaanza kujisikia, kwani nimetoa? Nikamuuliza Mungu, kwa nini umenisukuma nifanye hivi? Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha, akasema kwenye maisha yako siku zote tenda mema, usiangalie kile ambacho nakiona kwa sasa, ila wewe hata kama mtu amekutendea mabaya, wewe chukua hatua ya kutenda mazuri kwako. Yeye apande mabaya, acha apande, wewe panda mema, kwa sababu haya mema unayoyapanda wewe ni kwa ajili yako wewe, ingawa ni kana kwamba umemtendea mtu mema. Simuona watu wanasema njoo nikutendee mema. Hujamtendea yule mema, umejitendea wewe na watoto wako. Unaposema njoo nikukomeshe, nikudhurumu, hujamdhurumu yule mtu, umejidhurumu wewe na kizazi chako. Ndio vice versa iko hivyo.
Nikaanza kumuelewa Mungu kwamba kumbe ndio maana utamuona Yesu akiwa hapa duniani. Kuna baadhi ya watu wanasema mpende adui yako. Niuliza, adui ni mpende tena? Yaani adui nawezaje kumpenda? Yaani nimpende adui? Anasema akiwa na njaa mlishe. Ni mlishe na chakula tena. Anasema mtu akikupiga shavu mgeuzie jingine. Hasa akikuona neno itakuwa. Anakwambia mtu akikunyang'anya kanzu mpe na nini na joho. Nimpe na joho tena. Sio rahisi kumuelewa Yesu katika hapa. Lakini Yesu anamaanisha nini anaposema hivi? Unapomtendea mtu mazuri unampalia makaa juu ya kichwa chake. Kwa nini? Kwa sababu siku zote wema huwa unabadilishwa na unabadilisha ubaya na ukarudi ukawa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote unachofanya utakivuna. Leo au kesho au kesho kutwa utavuna. Namba 4, ukifanya matendo mema utalipwa matendo mema. Ukifanya matendo mema utalipwa matendo mema. Ukifanya matendo mabaya utalipwa matendo mabaya. Matendo ya Mitume ile sura ya 9 mstari wa 36. Matendo ya Mitume ile sura ya 9 mstari wa 39. Anasema 36. Na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabita, nafsini tafasiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizotoa. Amejaa matendo mema. Hebu sema amejaa matendo mema. Huyu ni mwanamke mmoja ambaye ni mwanafunzi katika wokovu. Katika maisha yake alihakikisha kikapu chake kinajaa mema. Haina maana hajawahi kukwazwa. Haina maana hajawahi kukutana na wakorofi, ila hakuwatendea kwa ubaya, hakulipa ubaya badala ya wema. Yeye alichokifanya aliwatendea mema. Maandiko yanasema alikuwa ni fundi huyu, anatengeneza kanzu, yani leo mnaita madela, na alikuwa anawapa wajane. Sio wote wajane alikuwa anawapa, alikuwa anamsema vizuri, wengine walikuwa anamsema vibaya, ila hakuacha kuwapa. Ila mimi na wewe leo hii ukiona kuna mtu anakusema vibaya upi, unasema acha nimkomeshe. Lakini yeye alihakikisha kapu lake la matendo mema linajaa. Na kapu, kuna makapu mawili kwenye maisha yetu. Kuna kapu la matendo mabaya na kuna kapu la matendo mema. Ndio maana kwenye maisha yetu kuna uzima na kuna mauti. Kwenye maisha yetu kuna baraka na kuna laana. Ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Ukiona kuna baraka ujue nyuma kuna laana. Ukiona laana ujue ipo baraka. Ukiona uzima ujue kuna mauti. Ukiona mauti ujue kuna uzima unanyemelea. Kwa hiyo kapu lake huyu mama aliamua kulijaza matendo mema. Maandiko yanasema akafa. Alipokufa wale aliyowatendea mema wakavaa kanzu zao, wakaenda kwa Petro, wakamwambia Petro, ona haya ni makanzu ametushonea Dorcas, jamani msaidie. Maandiko yanasema matendo yake, heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yafuatana. Sasa ni matendo gani? Lazima ujue kuna matendo yatafuatana wewe. Popote unapokwenda kuna tela, yani kuna mtoto, kuna tela ambayo inakufuata. Kama ni nzuri basi umewini, kama ni mbaya. Ndio maana kuna mtu anaweza kupata kazi lakini hudumu katika kazi, kwa sababu una kumbukumbu mbaya, yale matendo yanakushtaki. Sasa hili ni vizuri kulitengeneza katika maisha. Ni ngumu, lakini fanya mazoezi. Ukipata nafasi ya kumtendea mtu, mtendee. Hata kama hata kushukuru, wewe mtendee. Na usisubiri akulipe shukrani. Wewe mtendee kana kwamba umetenda kwa Bwana. Halafu ende zako, utakuwa umeweka hazina kwenye benki yako, utakuwa umeweka vitu vizuri sana.
Ambavyo vitakusaidia wewe baadaye au watoto wako. Daudi anasema tangu ni kijana sasa ni mzee, sijamwona mwenye haki wa Bwana ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Kwa nini? Kwa sababu kuna matendo mema huyu mwenye haki ameyafanya yanayompelekea hata uzao wake hauombiombi, unapita kwenye neema ya Bwana. Lakini hii kuna watu kabisa, unaweza kumwona mtu kabisa amekuwa mwaminifu kwenye kumtumikia Bwana, yaani anamtumikia Bwana, lakini angalia familia yake, angalia maisha yake, angalia anayoyapitia. Unajiuliza huyu vipi, Mungu amekuwaje kiasi ambacho yani maisha yako hivi, ujue hajatendea watu mema. Na ujue ukipata nafasi, una nafasi nzuri ya kuwatendea watu mazuri au wa kuwatendea watu mabaya, na hakuna anayekubishia wala hakuna anayekuna nini, kwa sababu si nafasi unayo. Si nafasi unayo, unaweza kumlaani mtu kama unataka kumlaani, lakini apendaye kulaani laana haitaondoka. Amependa kulaani na kulaani kukampata. Kwamba leo hii unaweza kulaani sawa, na ndio maana mtumishi wa Mungu yeyote, au ninapoongelea mtumishi wa Mungu siongelee padre, siongelee askofu, siongelee mchungaji au mwalimu. Mtu yote aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu. Hatujapewa mamlaka kwenye vinywa vyetu kuwalaani watu. Ndio maana Yakobo anaongelea, je, chemichemi ya maji matamu ina uwezo wa kutoa na maji machungu pia? Maanake ulimi huu ni kama utumie kuwa chemichemi ya maji mazuri. Ulimi wako utamke mema, tamkia watu amani, tamkia watu vitu vyema, usiwatamkie watu vibaya, kwa sababu ulimi wako una uwezo wa kuleta madhara. Kwa lazima uhame kwenye hayo maeneo kama unataka kuishi maisha yaliyo na ushindi na yaliyo na uhuru mkubwa sana. Namba 5, ukiwafanyia watu matendo mabaya utalipwa matendo mabaya. Ukiwafanyia watu matendo mabaya utalipwa matendo mabaya. Kwa hiyo chochote unachofanya ujue ni deni linalosubiriwa kulipwa. Bwana Yesu asifiwe. Namba 6, usichoke kutenda mema kwa watu, hata kama uliowatendea wanakulipa mabaya. Usichoke kutenda mema kwa watu. Unaweza kuwa umewatendea watu mema na uliyemtendea akakudisappoint, akaja mwingine mtendee, usikumbuke kwamba sikutendei kwa sababu mimi siwatendei watu, siwasaidie watu tena kabisa, kwa sababu watu wenyewe ukiwasaidia baadaye wanabadilika. Wewe endelea kutenda mema. Kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 11 mstari wa 6 utamwona mtunga Mithali anasema neno hili la thamani sana. 11 mstari wa 6. 11 mstari wa 6. Mithali 11 mstari wa 6. Anasema okay. Anasemaje? Nafikiri hilo nalo andiko nimelikosea kuliandika. Lakini anasema panda asubuhi, panda jioni, panda mchana, panda jioni, maana hujui ipi itakayoota. Hujui ipi itaota. Lakini wewe panda, ukipata nafasi kama ni mchana panda, ni usiku wewe panda. Huelewi hicho, wewe panda tu, kwa sababu huwezi kujua ipi itakayoota. Huwezi kujua ipi itakayoota. Lakini kuna saa itakapofika, kuna mambo yataanza kutokea kwenye maisha yako. Utajiuliza kwamba haya yametokeaje? Huwezi kuwa surprise. Na ndio maana chochote kibaya kinachokupata usifanye ni surprise. Sio surprise, hamna kitu surprise. Chochote kinachotokea kimepangwa. Aidha kimepangwa na umesahau au unakumbuka, lakini hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya. Chochote kinachotokea kwenye maisha ya mtu kinakuwa kimepangwa. Namba 7, utavuna usipozimia roho. Utavuna usipozimia roho. Maana yake kupanda kupo na kuvuna kupo.
Badilisha mfumo wa maisha yako kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kapu lako, hakikisha mkoba wako wa mema, wa matendo mema unajaa kuliko matendo mabaya. Hakikisha unaweka asilimia nyingi sana ya matendo mema kwenye maisha yako, kwa sababu utavuna, kwa sababu yatatokea. Leo hii huwezi kuona. Ndio maana mkulima yote anapochukua mbegu yake kwenda kupanda, huwa anaenda huko analia, ila akirudi ameibeba miganda yake, atarudi kwa furaha ya kelele na shangwe, akilia, akiimba na kucheka, atakuwa amesahau ile huzuni yake. Kwa nini? Wakati wa kuvuna, wakati wa kuvuna, ndio maana unakuta mtu wakati wa kuvuna avuna analia, maana yake alivuna asichokitarajia. Na huwezi kimsingi ukavuna ambacho hujakipanda. Sio kwamba hujakitarajia, ila umejisahaulisha kwamba hakiwezi kutokea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie katika maisha yangu haya, katika jina la Yesu. Neema yako iniongoze kutenda mema kila itwapo leo, kila itwapo saa, kila itwapo muda. Ninapopata nafasi ya kuwatendea watu, ninaomba unipe kutenda mema katika jina la Yesu. Ninaomba unipe kutenda mema, nisaidie moyo wangu wakati wa kutenda yaliyo mema, usikatae kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, moyo wangu ninautiisha ukubaliane na neno la Bwana. Hazihakiwi Mungu, chochote apandacho ndicho atakachovuna. Nimeamua kupanda mema, nimeamua kupanda mema katika maisha yangu, na kila nikipata nafasi kuwatendea watu nitawatendea mema kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana unisaidie kwa neema hiyo iniwezeshe, maana bila wewe sitaweza. Nisaidie Bwana, weka moyo ndani yangu wa kutenda mema. Geuza moyo wangu uwe moyo wa kutenda mema, utoe chemichemi njema, utoe maneno mema, utoe matendo mema kwa damu ya Yesu. Ninaomba leo Bwana, ikiwa liko shina la mabaya ambalo limekaa kwenye maisha yangu na ndio napitia maishani mwangu, kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, kwenye taifa letu, Mungu wewe ni Mungu wa kugeuza. Geuza hiyo hali, geuza hiyo hali kwa utukufu wako, kwa neema yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu umesema una uwezo kugairi mabaya, gairi e Bwana. Ninaomba msamaha, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu. Nisaidie kuanzia leo, nitende yaliyo mema, niishi kwa wema, kila nifanyalo nifanye kwa utukufu wako, maana umesema kila tendo mtendalo lolote tendeni kana kwamba mnatenda kwa Bwana. Sitawaangalia wanadamu, nitakuangalia wewe. Sitawaangalia watu, nitakuangalia wewe. Sitafanya kwa ajili ya watu, nitafanya kwa ajili yako, kwa damu ya mwanakondoo. Nisaidie Bwana, katika jina la Yesu. Funika macho yako niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya ujumbe huu, maana umeuleta kwetu ili kwamba tuweze kukusanya na kuweka yaliyo mema katika maisha yetu, ili kwamba adui asije akapata vitu vya kutushitaki na kutuzuia pale tujapo mbele zako kwa ajili ya kuhitaji msaada wako katika mazingira yoyote na nyakati zozote, kwa sababu yale mabaya ambayo ametufanyisha ili atuhukumu kwayo. Ninaomba e Bwana, saidie mtu huyu na kizazi chake kwa damu ya mwanakondoo. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Shika sadaka yako Robert, umtolee Bwana. Shika sadaka yako.
Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii mkononi mwa mtu huyu, naomba uibariki katika jina la Yesu. Fanikisha kazi yake, biashara zake na kila akifanyacho kwa mikono yake. Umesema utabariki kazi ya mikono yetu. Asante Bwana kwa sababu ya baraka yako katika jina la Yesu, amen.